Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ninaitwa jina la shuleni naitwa Aaron Mikomangwa, na jina la wadhifa wa kimila kama chifu naitwa Chifu Nyamironda watatu. Mimi ni chifu wa 23 katika utawala wa Mwanza. Yaani Mwanza hii kwa maana ya kwamba ni wilaya yote ya Ilemela na eneo kubwa la Nyamagana, ambao utawala wa kimila ulikuwepo enzi na enzi katika karne nyingi ambazo zimepita. Na katika kipindi hicho pia watu walikuwepo na wanaishi katika maisha ya kawaida, ingawaje yanakuwa tofauti kulingana na miaka inavyokwenda, kulingana na teknolojia na ya watu kuongezeka kwa wingi. Lakini baada ya Tanganyika kupata uhuru na baadaye kuwa jamhuri na hatimaye kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, machifu liondolewa nguvu zao za mamlaka baada ya wao kukubali kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa. Ndipo hapo Mwalimu Nyerere alipounganisha himaya zote za machifu na ndipo tukapata uhuru. Kwa hiyo machifu sasa walibakia na mamlaka ya kimila kuongoza jamii zao. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi sisi machifu ambao tumerithi na tunaendelea kuzilea jamii zetu na kushauri serikali pale inapohitajika katika masuala ya maadili ya mila na desturi zilizo njema. Katika kipindi hicho pia ambacho teknolojia ilikuwa bado ya kiasili, watu walikuwa na tiba zao ambazo walikuwa wanazitumia, na ndio maana binadamu wapo mpaka leo. Pasinge kuwapo na tiba, nadhani hakuna mwanadamu ambaye angeweza kuishi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawapa watu maarifa kulingana na jinsi walivyokuwa wanaishi. Kwa hiyo kulikuwa na dawa za mitishamba ambazo walikuwa wanazitumia, wakitumia matunda kwa kula, wakitumia pia majani kwa kutengeneza chakula na mboga mboga, lakini pia wakati mwingine wakitengeneza dawa majani hiyo na magome ya miti, mizizi na kadhalika. Hata zile mbegu na zenyewe ni tiba, kutokana na jinsi gani Mungu alivyokuwa anawapa elimu. Maana kadri muda ulivyokuwa unakwenda, watu walikuwa wanafanya utafiti na kugundua hii tiba inaweza kusaidia nini kwa mtu. Kwa hiyo ndio mpaka leo sasa, baada ya kupata elimu kubwa, watu kuona kwamba wanaweza kuzitunza hizi dawa na kuzihifadhi, na mtu apata mpaka akaweza kufanya operation, akaweza kuchomwa sindano, akaweza kuwekewa drip, na wengine mpaka sasa akafanya sauna na kadhalika kuondoa sumu. Na zamani sauna za kimila zilikuwepo, na kama mnakumbuka kipindi cha corona, hayati Mheshimiwa Magufuli baada ya janga la corona kuingia ambayo ni COVID-19, alihamasisha sana Watanzania wakajua namna ya sauna ya kienyeji ambao watu walikuwa wanajivukiza na wengi waliepukana na matatizo hayo ya corona. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya tiba ya asili. Kwa hiyo mimi naweza kuzungumza tu katika ukweli kwamba tatizo linakuwa ni upotoshaji. Watu wanaposema kwamba waganga wa kienyeji, sasa tatizo inakosekana ufafanuzi. Unazungumzia waganga wa kienyeji wa namna gani? Kwa sababu uganga upo wa aina mbalimbali. Hata katika dunia ya leo ya teknolojia hii ambayo tunaenda katika mahospitali, unapozungumza mganga ni mganga wa tiba, lakini wanaachana. Wengine hata wale laboratory technician wanaita waganga, unaona. Wengine hata wale wa ushauri tu na hasa ni waganga. Wengine tu labda ni watu wa mazingira wanaitwa waganga. Kwa hiyo inategemea na uelewa. Na Dunia ya leo mtu akiambiwa kwamba ameenda kwa waganga wa kienyeji wanatukanwa sana matusi ya kila namna, au tiba mbadala ni matapeli, wanapiga ramli chonganishi, wanadanganya watu, wana nini. Lakini ni lazima kufahamu hii elimu kwamba mtu anapoitwa mganga ina maana gani. Hilo ni neno ambalo limejumuisha jumla. Sasa na kuitwa mwalimu, unaona, mtu anapoitwa mwalimu usitukane walimu. Ah, walimu ovyo sana hawa, wanabaka watoto hawa, walimu hapana, wanachapa watoto, walimu si hawajui kufundisha, mimi mwalimu hapana kabisa. Ina maana unawajumuisha walimu wote. Kwa hiyo ni elimu inapaswa kwamba Watanzania na Waafrika tujue kwamba tunapaswa kuwa na elimu ya upana kujua jambo lenyewe unaloliongelea na kuwaje. Tiba mbadala au tiba ya asilia haina madhara yoyote, yaani naweza kusema kwamba haina madhara yoyote iwapo itatumiwa kwa usahihi, wala haina shida yoyote ikitumiwa. Kuna wengine wana imani zao, wanasema kwamba ukichimba mzizi au utumie majani umekuwa ni shetani, unaabudu mashetani au unatumia ushetani au nini. Sasa ukimuuliza mtu kwamba babu yako au babu ya babu yako wa shangazi yako, kipindi hicho bado hakuna hospitali wala dispensary za kisasa, alitibiwa kwa nini? Baada ya kuzaliwa hakupata shida ya kuugua? Je, hao waliomtibu na waliompa hizo dawa akapona, ina maana alitibiwa na shetani? Sidhani kama shetani aliumba mti au hata jani hata moja. Vitu vyote Mungu alivifanya, hata Biblia inazungumza katika ule uumbaji. Ukisoma katika Mwanzo, kuanzia ile Mwanzo ya kwanza nenda mpaka tatu mpaka uasi ulipotokea, Mungu alipoumba alisema kila kitu alichokifanya alisema ni chema sana. Na hatimaye akamuumba mwanadamu, akamkabidhi bustani ya Edeni, akamwambia matunda na kila kitu na miti anaweza kuitumia, mpaka akampa kipawa cha kuita wanyama majina yao na kila kitu. Kwa hiyo mtu mwingine anatembelea maneno ya kusikia mtaani, lakini ukisoma na kutafakari na kufundishwa na watu wanaojua na kufahamu vizuri elimu hii, nadhani hautakuwa na shida. Tunashukuru sana vyombo vya habari sasa hivi vimekuwa vinatafuta vipindi na kuwafundisha watu kwa watu wanaofahamu. Ndio utaona matangazo mengi ya tiba mbadala, unaona tiba asilia, na watu wanauza dawa, wanatengeneza vizuri, wanazipaki kama unavyoona sasa hivi hapa. Hii ni tiba mbadala ambayo imetengenezwa na Nifo Product. Ni nzuri tu, inasema ni chai ya asilia na mchanganyiko wake ni wa asilia kabisa. Sasa hii utasema kwamba ni ushetani au utasema kwamba ni utapeli? Hapana. Tutofautishe wale waganga ambao wanatafuta kuganga njaa, ambao wanapotosha watu na kuambia watu mambo mabaya. Hatimaye mtu anapogundua anaona kwamba kila aina ya mganga ni tapeli au ni mchawi au ni mshirikina. Hapana. Mungu ametupa majani na mimea hii na matunda na mbegu, tuzitumie kama tiba na lishe katika miili yetu. Nadhani hata vitu vingi vinavyotengenezwa hata kwa mahospitali sasa hivi wanawashauri watu vizuri, katumie matunda, katumie mbegu fulani, saga, changanya, fanya nini, kunywa, utapata afya njema. Kwa hiyo hata mimi ninasisitiza kwamba ndugu zetu Watanzania wenzangu, sisi machifu ambao tuko katika karne hii ya kisasa ya 21 ambayo ni ya sayansi na teknolojia, bado tunakubali tiba asilia kwamba ni njema. Na sasa hivi kama mnavyoona tiba hizi zinatengenezwa vizuri na kuhifadhiwa vizuri kabisa, tofauti na zamani watu walikuwa wanaweka labda kwenye vibuyu, wanaweka kwenye nini, kwa sababu teknolojia ilikuwa haikuwepo, hawakuwa na viwanda vya kuweza kutengeneza namna hii. Lakini kama mtu atatengeneza hivyo, hata kibuyu kikitengenezwa vizuri, kikifunikwa bila kutengenezwa, mtu akichukua dawa mle atasema kwamba labda ni uchawi. Kumbe hakuna uchawi. Hiyo tu ni akili ilivyomilikishwa na kufundishwa na kwa kupotoshwa kuona kwamba kila kitu kinachoona cha kiasili ni uchawi. Leo mimi hapa mimi ni chifu. Mtu akiniona mwingine nimeshika huu usinga atasema ni uchawi au ushirikina. Lakini mimi muda wote nawaambia kwamba kila kitu kina matumizi yake na inategemea mtu anakitumiaje. Mfano, hebu unakutana na askari polisi barabarani pale, mlinzi wa amani, ana bunduki labda SAR au SMG au yoyote ile. Je, utamkimbia? Sidhani kama utamkimbia kwa sababu ni askari, unaona mavazi yake, unaona huyu ni mlinzi wa amani. Tena mtagonga hata kama vijana, mtagonga hata tano na kusalimiana. Lakini bunduki hiyo hiyo usiku ikitumia na mtu amevaa kininja, jambazi anakuja na harasi watu anapiga, Itaua au itajeruhi watu, lakini ni bunduki ile ile inayoweza kulinda kwa amani. Kwa hiyo kila kitu mtu anaweza kukitumia kwa namna anayoweza kuitumia, iwe kwa nia njema au nia mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashauri tu kwamba tusipotoshwe kwamba ukitumia mitishamba au tiba mbadala unamwasi Mungu. Hakuna neno ambalo limezungumza hivyo katika Biblia au katika, naamini hata katika wenzetu Waislamu, kwa kuwa mimi ni Mkristo, sidhani kama msahafu unazungumza unakukataza tiba asilia. Tiba asilia ndiyo ambayo Mungu alitupa, naona. Na Biblia inazungumza kwamba maarifa yataongezeka. Kwa hiyo maarifa yameongezeka, ndiyo maana sasa tunapata sindano, unaona, tuna CT scan, tuna ultrasound, tuna vipimo vya mionzi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hiyo ndio maarifa yataongezeka, lakini asili ile ya tiba ya dawa zote nyingi zinatokana na nini? Na miti shamba. Ndio wakati mwingine wanatengeneza, wanachanganya kwenye maabara mpaka wanakuja kupata vitu vya namna hiyo. Na wakati mwingine wanaongeza na vitu vingine ambavyo sasa wanavitengeneza kwenye maabara huko huko. Kwa hiyo na uzuri wa tiba asilia hizi zinakuwa hazina mchanganyiko mwingine mbadala nje ya miti. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba ni asilia kabisa, hazina kemikali ya kumuumiza mtu au kusema kwamba labda italeta athari kama itatumika inavyopasa. Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba pale inapobidi tumia tiba mbadala, itakusaidia. Nenda hospitali, kapime, pata vipimo, ujue shida ni nini, na imani hata wao wanaweza kushauri. Sidhani kama kuna daktari anakuambia kwamba usitumie tiba mbadala. Sidhani. Maana hata Muhimbili mimi nimefika kwenye kitengo chao cha tiba mbadala, nimekuta wanatengeneza tiba mbadala kutokana na miti na matunda na kila kitu, na kitengo hicho kipo Muhimbili. Hata na dawa nilinunua pale, ninaweza nikakuonyesha. Nimetoka katika kitengo cha serikali kabisa, kwa madaktari ambao wanalipwa na serikali na wanafanya utafiti kwa miti shamba ili waweze kusaidia watu. Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba ndugu zangu mnaosikiliza kipindi hiki, usikate tamaa wala usipotoshwe. Waganga wapo aina mbalimbali, wapo matapeli hatukatai, ambao wanaganga njaa, wanafanya hivi na hivi alimradi apate pesa ili aweze kukidhi maisha yake, lakini wanakuwa si watafiti wala watu ambao wanajali afya za watu. Na ni vizuri kupata vipimo ili uweze kutibiwa kwa uhakika. Naomba sasa tuwe pamoja katika kutumia tiba mbadala. Tutaongeza maisha yetu, tutarefusha maisha yetu na tusipoteze maisha yetu wakati muda wetu haujafika. Maana hata Mungu ametuambia wazi kabisa kwamba kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Huo utakuwa ni uzembe. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba pale unaposhauriwa, tumia tiba mbadala pia katika baadhi ya mambo mengi, utaona manufaa yake. Unaona, afya yako itaimarika na hautapotoshwa tena na utawasaidia hata wengine. Mungu atusaidie sana na tuwe pamoja.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.